Amejiandaa kwa hakika, amejiandaa na mimi naweza kusema Ustadhi Mmanga yeye ni Abal Ajami, yeye Abal Ajami, kwamba nimemfuatilia Ustadhi Mmanga katika Ajami ya kukosi, lazima atakuuliza tu kama una majonzi yako, basi ukikutana na Ustadhi Mmanga katika pande za Ajami, na imani zile stress zote zitakuwa zimekutoka.
Allah Allah, ya salam.
Kwa hiyo kama tulivyomsikia sasa hivi tutamsikia Sheikh Sharifu. Huyu naweza nikamzungumza kidogo.
Naam.
Yeye kwanza ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika hii hafla pia yeye ni mratibu mkuu. Yeye ni mratibu mkuu wa hii hafla, kwa sababu hili jambo ni la vijana. Kama ni la vijana, basi sisi tulimshirikisha yeye kwa nafasi yake yeye, kutokana yeye ni kijana na ameingia kwenye cheo cha vijana, na sisi tulioandaa kitu hiki ni vijana, tukaona basi si vyema tukamshirikisha yeye. Kwa hiyo alhamdulillah, sasa hivi natumia fursa hii kumkaribisha aweze na yeye kuzungumzia ili jambo ambalo lilokuwepo usoni mwetu, kwamba nini na nini amejiandaa na anatuhusia nini na nini yeye meseji yake kwetu. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam ajmain. Wa ba'd, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia rehema za ziada mwalimu wetu kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu, kama alivyotangulia al-Akhi Sheikh Muhammad Muhiya katika utambulisho na kuhamasisha jambo, lakini vile vile kama alivyonitambulisha mimi ni mratibu mkuu wa hafla hii tunayotarajia kuifanya katika Eid al-Adha, kwa maana ya tarehe 20 ya mwezi huu katika ukumbi wa City Garden pale kubwa. Kwa nafasi yangu nikiwa ni mratibu, lakini vile vile ni katibu wa vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, chini ya shekhe letu mlezi wetu Sheikh Alhadi Musa Saru. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu amfungulie futuha al-arifin, Mwenyezi Mungu amkinge na kila shari za ulimwenguni na duniani.
Amin.
Nichukue fursa hii kwanza kuwaamrisha viongozi wote wenye viti wa wilaya zote tano mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile niwaamrishe makatibu wote wa mkoa wa Dar es Salaam wachukue nafasi zao. Nimtake kila katibu, lakini vile vile nimtake kila mwenyekiti katika wilaya yake, kwa sababu jambo hili ni la vijana. Wawahamasishe vijana ndani ya wilaya zao, na tutaraji kwamba kila wilaya tutapata vijana wengi kuja kumuunga mkono ndugu yetu Al-Akhi Sheikh Muhammad Muhiya siku hiyo. Kuna taraji kuona kwamba Kigamboni wanatoka vijana wengi, lakini vile vile Kinondoni wanatoka vijana wengi, Temeke ambapo yeye ametokea wanatoka vijana wengi, alkadhalika Kinondoni wanatoka vijana wengi, lakini vile vile Ubungo wanatoka vijana wengi. Lakini wahamasishe wakubwa, wakina baba na wakina mama. Jambo hili ni jambo adhimu na ni jambo kubwa sana, na jambo hili limeanza tokea Mtume, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Tunafahamu na tunajua mashehe zetu mbalimbali wamekuwa wakipiga kelele, viongozi wetu, Al-Aslu Mufti wa Tanzania Shabaka Zuberi bin Ali, Mwenyezi Mungu amfungulie.
Naam.
Kila siku kauli mbiu yake ilikuwa ni vijana kubadilika, Waislamu kubadilika. Na moja ya mabadiliko tunayapata katika siku ya Eid, na sisi tumechukua kauli mbiu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyonadi katika hadithi Bwana Mtume, laisa al-eid liman labisa al-jadidi indama al-eid lima waqafa al-waid.
Allah
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikukuu si kwa ajili ya mtu kuvaa nguo mpya, lakini sikukuu ni kwa ajili ya mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Taala ya Rabb.
Sasa vijana wetu wakina baba na wakina mama wanamwogopa vipi vijana? Al-Akhi Sheikh Muhammad Muhiya amekuja na jambo kubwa, kwamba ni jambo ambalo la kuwaondoa watu, kwamba kuwahamasisha watu wasishiriki katika sehemu ambazo watamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona sisi vijana wetu, tunaona baba zetu, tunaona mama zetu.
Inapofika siku ya Idi, Sheikh Muhammad Muhiya na Sheikh Manga wakishiriki katika kumbi mbalimbali, nyingine zinaitwa disco toto, starehe mbalimbali, kwamba sisi tunaona na tukaonelea namna gani tunaondoa watoto, namna gani tunaondoa wakina baba na wakina mama kutoka sehemu hizi za maasi na tunaleta katika sehemu zilizokuwa za kheri. Kwa hiyo tukaona tuwaandalie kitu madihi nabii sallallahu alaihi wasallam, tumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badala ya watu kwenda kusherehekea maasi, badala ya watu kwenda kucheza uchi bichi, watu wajae katika ukumbi wa City Garden waje kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna anavyosifu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini jambo hili ndugu zanguni la kasida la madi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lina faida nyingi. Moja ya faida kwanza, linamkurubisha mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kule wewe kushiriki katika jambo la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini unakuwa na karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ni jambo ambalo linakuondosha katika madhambi na linakuleta katika thawabu mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue fursa hii tena kuwaomba Waislamu wote tumuunge mkono ndugu yetu Sheikh Muhammad Muhiya, kwa sababu ni kijana. Leo tunaona mafanani wengi wakihitajiwa katika sehemu mbalimbali ambazo si za kheri, na ndugu yangu ameniambia mara kwa mara, Al-Akhi Sharifu, mimi nahitajika na vyombo mbalimbali vya taarabu kwa sababu ya sauti yake Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba leo tunaona vijana wengi wanatoka katika madihi Nabii sallallahu alaihi wasallam na wanakwenda katika maasiyatillah. Sasa kijana wetu ndugu yetu Sheikh Muhammad Muhiya amekuja na jambo hili. Kwa hiyo ni jukumu letu Waislamu wote kwa ujumla, wakina baba, wakina mama, vijana, wazee, tusibaki nyuma, tumuunge mkono, kwa sababu tukimuunga yeye tutakuwa ni katika moja ambayo tumepeleka mbele gurudumu la Uislamu, lakini vile vile tutakuwa tumemsaidia mufti wetu wa Tanzania, lakini vile vile tutakuwa tumemsaidia sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hadi Musa Salum, anapambana sana kuhakikisha vijana wanainuka.
Naam.
Kwa hiyo hii ni moja ya nyenzo kubwa, lakini tutafanya kazi ya kumsaidia mwenyekiti wetu Sheikh Muharram Pembe wa vijana Tanzania nzima. Kwa hiyo nichukua fursa hii tena kuwaomba Waislamu wote mkoa wa Dar es Salaam kumuunga mkono Sheikh Muhammad Muhiya siku hiyo.
Naam.
Moja, kumuunga mkono ni kununua tiketi.
Tayyib.
Ametangaza hapo Muhammad Muhiya kununua tiketi. Kwa hiyo tumuungeni mkono kuhakikisha kwamba tunanunua tiketi, na usibaki peke yako. Na kuomba mbebe mume wako, mbebe mtoto, mbebe shangazi, mwanao, kuhakikisha kwamba wote wanakuja kupata burudani katika viwanja vya City Garden. Siku hiyo kutakuwa na maajabu mbalimbali, sawa, kutakuwa na mambo mbalimbali, sherehe mbalimbali, burudani mbalimbali, lakini sio sehemu za masi, ni sehemu kwa ajili ya kusifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah mimi niishi hapo na niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin.
Nafikiri kama mlivyomsikia Sheikh Sharifu amezungumza mengi, amefanya sherhe ya hili jambo letu, na inshallah tunatarajia kwamba mtaweza kuyafanyia kazi na kutuunga, kutusapoti kwa kuhudhuria kama alivyosema, usimuache mwenzako, beba mtoto, beba jirani, beba mumeo, beba mke wako, uje, kwa sababu siku ya sikukuu watu wanakuwa wengine wanakwenda kwenye madisko, kwenye mambo mengi ya anasa, lakini fahamu, man asa Allah yaumul Eid fakaannama asa Allahu yaumul Eid. Wewe ukimwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid, elewa kwamba ni sawa sawa kana kwamba umemwasi Mwenyezi Mungu siku ya hukumu. Iweje siku ya hukumu wewe watu wamekuwa katika hali ngumu, watu hawajui wanakwenda imma peponi imma motoni, wewe ndio pale pale ukamwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao.
Amin ya Rabb.
Hatuwezi kuwaacheni hivyo hivyo kwa sababu mimi imani ladha zipo nyingi sana. Manga kaimba kasida yake yeye kama yeye, na mimi nimeimba kasida yangu mimi kama mimi, na akina Lukman Atiki, wakina Habibu, kila mtu ana kasida yake, lakini pia tuna kasida tumezifanya za pamoja ambazo hizi yote tutasimama katika stage tutaweza kufanya kwa pamoja. Nafikiri hapa tutafanya kionjo kimoja tu ambacho tukishirikiana, je, inatoka kitu gani? Unajua hilo ni swali ambalo wengi wanataka kujua kwamba sisi tunapofanya kitu kwa pamoja. Leo hii mimi alhamdulillah nimefanya kazi na kina Bihaki, rafiki yangu, sahiba wangu, nimefanya kazi na kina Koba, nafikiri mnaziona, tumefanya kitu na Shidi. Lakini leo hii kwa mara ya kwanza nafanya na Manga, nafanya na kina Lukman.
Nafikiri kwamba kazi itakuwa nzuri. Tutafanya kionjo chingine ambacho cha mwisho cha pamoja, ili muweze pia kupata idea kwamba sisi tunapokuwa tunakutana kwa pamoja inakuwa hatari yake inakuwa ni kubwa. Shekhe wetu Shekhe Ali Mzee Komorian, Allahu yarhamu, katika kasida ambazo ametunga ni nyingi sana, lakini sisi kuna moja ambayo huwa tunaipendaga sana, ambaye amemmadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tumswalieni mwema alotutoa kizani. Tutaiimba kidogo matayasar ili muweze kupata kidogo kujua kwamba tunawezaje kushirikiana na inatokaje. Bismillah, tumswalieni mwema. Mswalieni mwema alotutoa kizani, swalieni mwema alotutoa kizani, mtakieni rehema na salamu na amani, takieni rehema na salamu na amani, takieni rehema na salamu na
amani.
Nampenda hadi Mtume Muhammadi, nampenda hadi Mtume Muhammadi, roho na fuadi kwa Mtume heshima. Takieni rehema na salamu na amani, mswalieni mwema alotutoa
kizani,
mswalieni mwema alotutoa kizani, mtakieni rehema na salamu na amani, mtakieni rehema na salamu na amani, mtakieni rehema na salamu na amani. Tunashukuru wote mlioshiriki katika kufuatilia kipindi hiki. Basi hatuna la zaidi isipokuwa tunawakaribisheni nyote nyote kuhudhuria siku hiyo bila ya kukosa. Kwa niaba ya wenzangu tunasema shukran wa billahi taufik wa ila liqa.